6 na ule mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu sema, wala milango ya kuzimu
Milango ya kuzimu
haitalishinda.
Haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anamuhakikishia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa ambalo halitashindwa na malango ya kuzimu ni lile kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Sio kanisa ambalo misingi yake iko juu ya maji, mafuta, keki za upako, si vitambaa vya upako. Wengine wameendelea sana, kuna kacha za upako, kuna stika za upako, unapewa picha ya nabii, unaenda unaibandika pale mlangoni, eti nabii amepiga picha amenyosha mkono hivi, unadhani kwamba ni uponyaji. Wengine wanaenda nao wanalala nao kwenye vitanda vyao, anasema kwamba nimelala na picha ya nabii, Mungu atanilinda usiku huu. Ule ni utapeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe unapookoka ukijiungamanisha na madhabahu za manabii wa uongo, kinachokuja kutokea ni kwamba unafungwa, na eneo la kwanza ambalo litafungwa kwako linaitwa malango ya ndoto. Hebu mwambie mwenzako, malango ya ndoto.
Malango ya ndoto.
Dalili ya kwamba malango yako ya ndoto yamefungwa ni hii hapa: kila ukiota ndoto lazima usahau. Kila ukiota ndoto ni lazima usahau. Na asilimia kubwa ndoto unazoota ambazo unazikumbuka ni zile unaota upo makaburini na babu zako waliokufaga miaka iliyopita. Mara nyingi ndoto unazozikumbuka ni zile unazoota unaingiliwa na mtu kwenye ndoto, ni zile unazoota unakimbizwa na limnyama la ajabu au na likiumbe la ajabu katika ndoto, ndio unazozikumbuka. Lakini zile ambazo kama zina mwanga fulani wa Mungu ukiota lazima utazisahau. Na kama ulikuwa na huduma nzuri, lazima hiyo huduma itaanza kushuka na kushuka na kushuka. Mwisho wa siku utakuwa ni Mkristo ambaye wenzako wanakushangaa kwamba mama fulani umekuwaje, mbona ulikuwa hivi lakini sasa hivi umebadilika. Kumbe kuna madhabahu fulani ambayo ulikuwa umejiunganisha nayo. Mama mmoja alionywa, akaambiwa, huyu mtumishi unayeambatana naye anayewauzia watu maji, chumvi, mafuta sio wa Mungu. Yule mama akasema, usiniletee injili zako za EAGT, usiniletee injili za EAGT hapa, usizilete hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipozungumza vile yule mama, na yule mama mwanzoni alikuwa ameokoka kabisa na ni mtumishi wa Mungu, lakini akajiungamanisha na madhabahu ya nabii wa uongo. Alipojiungamanisha na ile madhabahu akaonywa, akasema usiniletee injili za namna hiyo. Kilichokuja kutokea, yule mama siku moja pale nyumbani kwake alitembelea mtumishi wa Mungu, akaomba. Alipoomba, yule nabii ambaye alikuwa anafanya huduma kwenye nyumba hiyo mama akaja akamwambia yule mama kwamba wewe mama, mimi uwaga sitaniwagi hata mara moja. Mke wangu alijaribu kunitania, kilichompata sasa hivi hayupo duniani. Kwa hiyo sasa wewe utapata stroke au kuparalyze. Yule nabii akakusanya vitu vyake akaondoka. Alipoondoka yule mama, zikapita siku kadhaa, alikuwa ni mama mwenye uwezo, lakini zikapita siku kadhaa akapata stroke, akaparalyze na akapoteza maisha. Mpaka sasa hivi ninapozungumza hayupo tena duniani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaona kitu kilichoko ndani yako, na kwa sababu anaona kitu kilichoko ndani yako atatafuta namna anaweza kukinasa hicho kitu, na usipokuwa makini, ndio maana Biblia ikasema jilindeni nafsi zenu. Lakini pia hebu hakikisha mafundisho ambayo unayasikia kutoka kwa mtumishi fulani hayatoki nje na neno la Mungu. Unakubalije uuziwe kitu cha uponyaji wakati Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure? Unakubalije kunyweshwa mafuta? Unajua kuna watu nilishangaa sana, yaani mafuta yale ya kula, yale mafuta ya kula ya kupikia yanaombewa alafu wanakunywa. Sasa unajiuliza, mtu anakunywa mafuta? Bwana Yesu atusaidie. Na ukisoma pale kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, haya malango ya kuzimu ambayo ni uwepo wa shetani na malaika zake na mawakala wake, wanapoona mahala fulani kuna Mkristo aliyesimama vizuri na Mungu, au wanapoona mahala fulani kuna kanisa limesimama vizuri na Mungu, watatafuta namna ya kuliangusha, watatafuta namna ya kulichukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema achukuae mateka na yeye atachukuliwa mateka. Kwa kama ulizoea kuchukua mateka ufalme wa giza, alafu ikafika mahali ukashindwa kukaa vizuri na Mungu, kuzimu ina uwezo wa kukuchukua na wewe mateka. Bwana Yesu tusaidie. Na kibaya zaidi ni kwamba kuna watu ambao wapo kanisani lakini wanatumika na ibilisi pasipo kujua kuangusha watu wengine. Kuzimu inawatumia kuangusha watu wengine. Kuna aina fulani ya mawakala inaitwa blind craft, ambao ni mawakala vipofu. Wenyewe kwanza akija ibadani amechelewa, alafu anakaa kimtego mtego. Kabla ibada haijaisha ananyanyua begi lake, anakung'uta, anaweka begani, anaondoka. Ukimuuliza mtumishi, vipi mbona umeondoka? Ah, wewe niache, mimi ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Wewe usidhani kukaa mpaka mwisho wa ibada kwamba wewe ndio mtumishi mzuri. Mimi zaidi yako wewe, tena naomba kila siku. Huyo ni wakala kipofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtikise mwenzako anayelala. Kwa hiyo kuzimu ina uwezo wa kuwatuma mawakala wake kanisani, na kanisa lisipokuwa makini litajikuta linafika mahali linachukuliwa mateka na ufalme wa giza. Na wewe mtumishi ambaye Mungu amekupa huduma nzuri, amekupa wokovu, usipokuwa makini itafika mahali utachukuliwa mateka. Wakati fulani nilikuwa naomba na mama mmoja ambaye alijiungamanisha na mtumishi fulani, alimuona tu mtandaoni anahubiri, anasema sijui Mungu amenifunulia mbingu, amenifunulia kuzimu. Yule mama akadhani huyu ni mtumishi wa Mungu, mbona anakemea dhambi, mbona anasema ameonyeshwa vitu fulani. Yule mama akajiungamanisha na yule mtumishi akidhani ni mtumishi wa Mungu. Cha kwanza kilichotokea, malango ya yule mama ya ndoto yakakamatwa, akawa anaota ndoto za ajabu. Kuna siku aliota ndoto kwamba yule mtumishi, yule nabii yupo kwenye banda lake la kuku, kwa sababu huyo mama alikuwa anafuga kuku. Akaota yule mtumishi yupo kwenye banda la kuku. Na baada ya ile ndoto, siku zilivyoendelea kwenda, ulitokea ugonjwa wa ajabu sana kwa wale kuku, wakafa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nataka nikutahadharishe wewe Mkristo uliokoka, hebu uwe makini na community au na mashirika ya watumishi ambao wewe unadhani kuwa ni wa Mungu, lakini viashiria vinaonyesha kabisa kwamba mtumishi huyu sio wa Mungu na wala haihubiri kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mkristo sasa anapokuwa amekamatwa na malango ya kuzimu haya, mawakala wa kishetani hawa ambao ndani yake kuna wachawi. Ngoja nikupe siri moja, iko hivi. Ukiona unamwombea mtu alafu anasisimka hivi, sio amejawa na roho, ila anasisimka. Wewe unayemwombea huyo mtu uwe makini sana. Usipokuwa makini, utaombea yule pepo atatoka, alafu wewe utashangaa unaanza kugeuka, unakuwa mtu mwenye tabia ya uzinzi. Na usipokuwa mzinzi, utashangaa ghafla hamu ya ibada inakosa, tangu tu baada ya kumtoa yule pepo. Ukiona tu mtu anasisimka ukiwa unamuombea mapepo, uwe naye makini sana, uwe na macho ya rohoni na muombe Mungu akusaidie ili yule pepo asije akageuza mashambulizi yakarudi kwako, ukajikuta unageuka kuwa mzinzi au ukajikuta unakosa tena hamu ya ibada. Lakini pia kuna makanisa yanaweza yakasali na wachawi hata miaka 50 wasijue kama ni mchawi kabisa. Kwa nini wasijue? Nitakwambia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye somo linalosema malango ya kuzimu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie malango ya kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Ukiona umeombea mchawi alafu akalipuka mapepo, yule mchawi tunasema kwamba mapepo yake yamepea, yamekuja mpaka huku kichwani. Kuna maagano fulani ameyafanya yakasababisha yale mapepo yapee yaende mpaka kichwani. Ukiwekea mkono hivi atalipuka mapepo na ni mchawi. Kuna yule ambaye ameyashusha, wana uwezo wa kuyaswitch kwa remote, kama unavyotumia remote kucontrol TV yako. Wana uwezo wa kushusha kwa remote za kichawi yakaja hapa kifuani. Yakija hapa kifuani utaona ukimwombea anarusha ngumi. Wangapi wamewahi kukutana na mtu anaombea pepo anarusha ngumi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mapepo yake yapo kifuani. Akiyashusha yakija tumboni, utaona ukiombea anapiga miayo muda wote. Muda wote tu anapiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuwa anapiga hiyo miayo, ujue kuna kitu anakifanya hapo katika ulimwengu wa roho. Usipokuwa makini utapatikana na mabaya wewe unayeombea. Akiyashusha kwenye miguu, unaweza mkasali naye hata miaka 100, msipokuwa na macho ya rohoni hamtaweza kufahamu kwamba fulani alikuwa ni mchawi, lakini mtaona tu matokeo yake kwamba kanisa linavurugika tu, linavurugika tu.
Ukiona kanisa mahali fulani linavurugika, sio kwamba ilitokea from nowhere, ni kwa sababu ndani ya hilo kanisa kuna mawakala wa kishetani. Anaweza akawa ni muombaji mzuri sana, ila ni wakala. Anaweza akawa ni mhubiri mzuri sana, ila ni wakala. Anaweza akawa ni mtoaji mzuri sana, ila ni wakala. Hao tunawaita white craft pair. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni aina hiyo ya mawakala. Sasa akiyashusha miguuni, wewe ukiwa unamuombea huku anakuloga hapo hapo, yaani unaomba huku anakuloga. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba yaani mioyo yetu itiwe nuru ili tuweze kuona sawasawa yaliyo ni yepi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.